Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tukisema kwa kutumia rasilimali chache tulizonazo serikali peke yetu, kwa kweli hatutaweza kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo ushiriki wa kila mmoja yetu wa wadau ni muhimu sana katika mapambano dhidi ya COVID-19 nchini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kurudia tena kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kuwashukuru sana Airtel Tanzania, Serengeti Breweries na Rotary Club kwa hichi ambacho mmetupatia. Sehemu kubwa ya michango yenu tunaielekeza katika kununua vifaa kinga na vifaa tiba, na hususan kununua vifaa kinga kwa ajili ya watumishi wa afya. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru watumishi wetu wa afya ambao wamekuwa wakijitoa usiku na mchana kutoa huduma kwa watu waliopata maambukizi ya corona, lakini pia kwa washukiwa. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana. Kipaumbele cha kwanza cha serikali katika mapambano dhidi ya corona ni kuwalinda watumishi wa afya ili wasipate maambukizi kwa kupata vifaa kinga. Kwa hiyo fedha ambayo imetolewa hapa tutaielekeza kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa kwenye ununuzi wa vifaa kinga, na niendelee kuwaomba watumishi wa afya tuzingatie kanuni na miongozo ya kutoa huduma kwa magonjwa ya kuambukiza. Kwenye hili nataka kuwasisitiza wananchi. Kwanza la kwanza, sio kila homa ni corona, sio kila mafua ni corona, sio kila kikohozi ni corona. Lakini kama unajihisi ni corona, basi piga simu 199 ili uweze kupata maelekezo. Mganga mkuu hili pia atalieleza vizuri. Lakini kwetu sisi kama Wizara ya Afya, tungependa hospitali na vituo vya kutoa huduma za afya vikahudumia watu ambao kweli wanahitaji huduma za matibabu. Kwa kama unajihisi, ujitenge, vaa barakoa, lakini pia piga simu kwa ushauri zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.